Nilipopata nafasi ya kukutana na Rich Aunt ambapo ameweza kufanya kitu kikubwa sana kwenye msikiti mzuri kabisa hapa Kimara Stopover. Tuweza kukutana hapa kwenye msikiti wa Omari na ambapo Rich Aunt ameweza kufanya mambo makubwa sana ndani ya msikiti. Basi mimi leo kama Imelda Mtema ndani ya exclusive zangu nimefurahi kukutana na Rich Aunt kwa sababu muda mwingi na watu walikuwa hawaelewi mambo yanaenda, Rich Aunt ametoka wapi, Rich Aunt yuko wapi, vitu. Mama Rich Aunt, hebu kwanza tunaomba kueleza, unajua toka tukio la Nandy watu bado wakajiuliza Rich Aunt vipi, shangazi yake na Nandy, hii ilikuwaje kwanza?
Hii ya hivi ya leo ile ya Nandy. Ya Nandy bado ni mtoto wangu tu. Na amenipa mjukuu, umeona eh? Amenipa mjukuu na mjukuu amekuwa kwa vitumbua. Manake alivyokuwa na mimba mtoto wangu saa zote Nandy ananiambia mama vitumbua. Namuuliza mtoto wangu napenda vitumbua na wewe ni mjamzito. Nandy alipokuwa na mimba alikuwa anapenda vitumbua sana, na nilikuwa naenda mimi mwenyewe kutafuta vitumbua na hakikisha nimempelekea.
Aha.
Ni mtoto wangu na nampenda sana, na mwenyewe anajua. Ananitafutaga.
Aha.
Ananitafuta. Ana thamani kubwa mpaka dakika hii. Najua. Na nimemwomba mjukuu mwingine, nataka mjukuu mwingine.
Mhm. Aha.
Nimemwambia hata bwana yake, nilikwenda dukani kwa bwana yake pale nikampata bwana yake dukani.
Mm.
Maana dukani kwao mimi huwa naenda kama mama yao pale, nashukuru.
Ya,
Nikifika pale ninachotaka mwenyewe nachagua.
Mm.
Unanielewa, namsupport kama mtoto wangu na nitazidi kumsupport.
Yeah. Aha.
Nimemwambia nataka uongeze harusi ingine ya tatu, ni mtoto.
Mm.
Kwa sababu ukizaa mapema, ukizaa mapema ni vizuri kwa sababu wewe bado ni mtoto, hiyo harusi ya tatu itakuwa ni mtoto.
Aha. Vizuri.
Nimwambia watoto kama watatu wako ukipata wanne, na Nandy anapenda watoto.
Mhm.
Amesema atazaa tu.
Aha. Na bibi yupo.
Napenda. Kabisa. Na nampenda, na watu wote mnajua kama mimi nampenda nani.
Na kwa sababu watu wengi wamekufahamu sana kwa jina Nandy.
Sana. Nampenda mno, na bado mtaona kuna kitu kingine nakuja kukifanya, mtaona kwa Nandy.
Mm. Aha. Ila Rich Aunt kama watu walivyozoea kukuita, wengi wameweza kuita jina la Rich Aunt kutokea kwa Nandy, lakini baadaye ukaonekana pia ni bibi hasa kwa Paula. Hii nayo ilikaje?
Kwa Paula. Paula ni mtoto wangu pia, ni mjukuu wangu kwa sababu mimi ninapenda Kajala na napenda Paula.
Mm.
Kwanza Paula ndio mtoto wangu kabisa.
Mm.
Unaona hata ile duka pale wametoa, wamebadilisha ile duka.
Mm.
Sikupenda ile duka, Paula ametoa ile duka pale.
Mm.
Ile sehemu nilikuwa nimeipenda sana ile duka pale.
Mm.
Lakini Mungu ni mkubwa. Maana katika mawazo ya kufungua duka la kwanza unajua na mimi nilikuwepo. Na alikuwa anakuja mpaka Serena.
Mm.
Na mimi nilikuwa nimechangia pale katika ile duka ili ambayo unaliona liko Mlimani City.
Mm. Mlimani City.
Nilichangia katika ile duka.
Mm.
Unaona? Kwa sababu nilikuwa anakuja Serena na mama yake na namuita anakuja pale.
Mm.
Unaona? Na duka likafunguliwa vizuri mno.
Mm.
Likawa linapendeza mno. Unaona? Lakini baadaye mimi nikisafiri nikirudi nikakuta duka likasikia limefungwa. Lakini nilipokaa kidogo nikasikia wamefungua duka lingine.
Mm.
Ongera kwangu, nimefurahi. Ni mtoto ana bidii.
Mm.
Na bidii ile inatoka kwa Kajala. Mimi napenda sana Kajala. Sana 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 napenda Kajala. Na uliniona kwenye harusi yake Kajala.
Mm. Kwenye engagement yake.
Lakini sasa nimekuja kusikia wameachana na bwanake, nimesikitika, lakini sijapata muda kuongea na Kajala wala na mtoto wangu.
Mm.
Lakini nategemea mtoto wangu. Nategemea mtoto wangu huyu wa sasa hivi huyu mwanawe Kajala, Paula.
Mm.
Naona kama kuna kaharusi kidogo kitatokea kwa Mario.
Mm.
Anaitwa nani huyu?
Mario.
Mario. Nategemea sana na naona dalili kama itakuja na mimi nitafurahi sana Mario akija, kama kuna harusi itakuwa mapema. Nataka Paula apate mtoto, aniletee mjukuu na nitampenda zaidi.
Aha. Aha.
Nitampenda zaidi.
Kama Rich Aunt sasa.
Napenda Kajala sana.
Kama Rich Aunt na watu wanakufahamu kama Rich Aunt. Kama wanavyosema kama kuna kaharusi kananukia. Kama wewe Rich Aunt umejiandaaje?
Nimejiandaa mama yangu Paula akiolewa tu hivi, ile kitendo nimefanya kwa mwanangu Nandy itapanda mara mbili, sikufichi.
Mm.
Yaani nikisikia tu harusi, hata kama niko wapi kwa Paula, mama yake anajua napenda sana Paula.
Mm. Mm.
Sana sana sana, nampenda mtoto wangu sana Paula.
Mm.
Na namwombea Mungu kila siku.
Ah.
Mungu azidi kumpa umri na uzima na Kajala mwenyewe. Sasa unaona wanakuja kwenye biashara vizuri sana. Wamefungua duka lao Sinza, nafikiri ushatembelea.
Nishatembelea.
Duka zuri na biashara yao nzuri. Mimi mwenyewe napanga kwenda kwenye duka lao. Manake tangu nirudi sijafika kwenye duka lao na nitakwenda kuwatembelea.
Mhm. Ah. Na kwa upande wa mastaa wengine, manake unajua watu wanajua kwa Nandy, wanajua kwa Paula na Kajala. Kwa staa mwingine
Star mwingine nafikiri na wewe ulikuweko. Uliona siku ile nikimtunza Auntie Ezekiel na bwanake Kuza.
Kusa.
Auntie Ezekiel na bwanake Kusa. Napenda sana Auntie Ezekiel. Auntie Ezekiel napenda sana anti yangu, nampenda mno sana. Na Kusa tulikuwa nao kwenye harusi na tukatoka pamoja tukaenda mpaka kwenye klabu pamoja.
Kwenye klabu pamoja.
Na wao pia siku hiyo hawakukosa, niliwatunza kidogo. Kwa sababu mimi napenda sana Auntie Ezekiel. Napenda sana na Kusa, napenda. Na wao pia ameniletea Auntie Ezekiel dume moja hivi kabambe, mume yule.
No.
Na ngoja hivi sasa nataka kungoja nitatafuta Auntie Ezekiel maana nimesikia amefungua duka moja kubwa.
Amefungua duka Murua.
Na kwenda kumtembelea. Ni nataka kuna siku atafanya birthday ya mtoto wake yule dume, najua hiyo siku nitasogea katika hiyo birthday yake.
Okay.
Napenda sana Auntie Ezekiel sana sana sana.
Na kwa tukiwarudisha watu kidogo nyuma, siku ya harusi ya Nandy hivi uliwachop shilingi ngapi?
Wewe ukiona mpaka Harmonize anarudi nyuma, nani Kajala anasema mama basi imetosha, imetosha, imetosha. Wewe uliona dola zile zinapotoka pale Mpaka Makonde.
Nyingi.
Sasa Harmonize ilibidi asimame acheze Makonde, analuka luka kabisa Makonde. Kajala naye anakuja anasema mama hapana, inatosha. Na nilipiga kwa Kajala nikamaliza, nikaja nikapiga kwa mtoto. Nilitunza wote, mama Harmonize na Kajala na mtoto wangu. Unaona? Na walifurahi, tulitoka pale tukaenda club wote.
Ya, nakumbuka.
Walifurahi sana tukaenda club kabisa. Mimi napenda Harmonize hata kama ameachana na mtoto wangu, lakini Harmonize alinipa heshima.
Kweli.
Siku ya harusi, nani siku ya ile engagement ya kwao yeye na Kajala alinipa heshima.
Engagement.
Kwa hiyo mimi napenda Harmonize, napenda Kajala, nampenda na mtoto wangu wa kike Paula, kwa sababu ile siku ilikuwa kwenye shughuli wote, unaona niliwafanyia vizuri nikawatunza wote, nikafurahi.
Nilichokuwa naongea pia kingine ni kwa Nandy, nikasema kwa Nandy pale ilikuwa watu pale ndio ilipoanza kuzua gumzo la Rich Auntie. Nilikuwa najua una kumbukumbu ulitunza kama kiasi gani?
Huyo sasa ndo aliokota benki yote alibeba. Na hakuna harusi itatokea. Hakuna harusi itakuja kutokea Tanzania nzima kama Nandy. Sikufichi. Katika wasanii hakuna. Labda mtoto wangu Nyoshi. Labda mtoto wangu Nyoshi, lakini hakuna harusi itakuja kutokea Tanzania kama mtoto wangu. Hata ya nani? Ya Jacqueline Wolper.
Jacqueline Wolper.
Wolper. Wolper mimi nilialikwa harusi yake. Mtu ambaye alinialika harusi ya Wolper ni bwana yake Rich Mitindo.
Okay. Basi mwisho wa yote mimi nataka uzungumze sasa na watu ambao wanacho lakini hawawezi kusaidia hivi kama misikiti, kutoa chochote msikitini, kwa hata angalau katika mwezi kufuturisha hata wale watoto waweze kupata futari kidogo.
Kitu ambacho mimi nachosii kwa wenzangu ambao wana uwezo kama wangu, nachoomba, mwezi ndio unakatika sasa hivi tunamaliza, lakini mwezi wa Ramadhani pia ukiisha, tuna mayatima bado, kuna viwete, kuna maskini, kuna nyumba za watoto maskini pia, kuna mitaa kama vile ninavyofanya mimi. Mimi napita mitaa ile ambayo ya kimaskini, unakuta wamama wanahangaika na mandoo ya maji, hawana maji, maji wanakunywa ya kisima machafu. Naenda visima kama hivyo, unaona mbele yako pale, mimi nachimba visima nawapa maji safi, tena unapata maji mifereji, safi kabisa.
Unapata.
Unapata nafasi, unaenda unanunua chakula, unawapelekea nyumba za mayatima, unanunua nguo. Mimi nanunua mpaka miswala, na unaona miswala ya kuswalia na nguo za watoto wachanga na mavazi ya mashuka ya kujifunika na magodoro, napeleka kwa watoto mayatima.
Hongera sana Rich Auntie.
Na mimi nawatakia kila la heri mastaa wote. Nawapenda ili nini, naomba kwanza na mtoto wangu nilikuwa sijakuja katika ile harusi yake, na ngoja afanye harusi yake ile kamili Manara. Mtoto wangu yule pia Nimelea yule akiwa yuko mdogo.
Manara.
Mama yake is my best friend wangu. Manara mama yake mimi ni rafiki yangu mkubwa. Manara mimi nilikuwa namchukua akiwa mdogo na kikofia. Ile kofia ameanza kuvaa akiwa yuko mdogo. Na babake Sande. Mimi Rehema mama yake ndio alikuwa rafiki yangu mkubwa sana.
No.
Maanake ndio katika mastaa tulikuwa wa kucheza netball wote. Ukisikia timu ya taifa ya netball nilikuwa ndio timu yetu sisi. Unaona? Kwa hiyo mimi nangoja, manake nasikia kuna sherehe atafanya, utaniona very soon.
Okay. Basi mimi naomba nikushukuru sana Rich Auntie, nikushukuru kwa moyo wako, nikushukuru kwa moyo wa kuangalia watu wengine ambacho hawana wanapata kama maji na kusaidia msikiti ni jambo jema kabisa.
Asante. Asante. Asante.
Mimi naomba nikushukuru sana na kama Global TV tunaendelea kukushukuru sana.
Asante. Asante. Asante sana. Asante sana. Kwanza nimefurahi sana kukuona long time. Siku nyingi sana.
Asante. Asante.
Nakupenda sana.
Asante sana.
Nawapenda waandishi wa habari wote, nawapenda sana.
Asante.
Asante sana.
Okay, naam mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri tulikuwa tuna wakati mzuri sana. Watu wanajiuliza Rich Aunt ni nani? Rich Aunt ni nini? Kwa hiyo leo tumeweza kukupa kidogo dondoo kuhusiana na Rich Aunt na mambo yake ambayo yametokea mpaka watu wakampa jina la Rich Aunt. Rich Aunt, unajua jina limeanzia kwako eh? Basi naam mpenzi mtazamaji wa Global TV, ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Ashim. Endelea kutizama Global TV, endelea kutizama exclusive za Imelda Mtema. Asante.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.